Wameshikwa makende pekente pekente kende kende kende, wameshikwa makende, o wamefukuziwa kende, kende kende, wamefukuziwa kende na wana hata pointi 0, kende kende, wameshikwa makende, wameshikwa makende plekente kente kente kende. Wahenga walisemaga hivi, ukiona za mwenzako zinanyolewa zako tia maji. Wamegawa utamu utamu tamu, wamegawa utamu tena tamu tamu.
Wa vipi babu, mbona sikuelewi?
Mimi ni msanii na kipaji.
Msanii? Sasa msanii ndio uje kuimba mbele yangu hapa, naona wajichezesha chezesha vipi? Mbona sikuelewi?
Wanasemaga ukiwa na kitu usikifiche, kitoe nje watu wakione, pengine unaweza kama mdhamini wangu.
Sasa wewe yani kinachokufurahisha wewe, kinachokufanya unajishaua hivyo ni nini yani, ni kipi hasa? Maana sikuelewi yani.
Naomba unisikilize.
Umenikuta watu tumekaa tuna stress zetu, tuna concentration zetu, unakuja kunitoa kwenye mudi. Yaani unakuja kama unanichanganyia habari. Sikuelewi unajua.
Basi ngoja nikutoe kwenye mudi nikulete kwa Abdalla.
Unazingua babu.
Lakini kamkubwa, mimi na kipaji cha kuimba, mimi na kipaji cha kuimba. Naomba unisikilize tena. Jamani ya Viola, jamani, kuna nyingine. Sio leo toka zamani, mnyama kugawa utamu jambo la kawaida.
Vipi wewe umeacha kuimba?
Unajua kuna muda mwingine yatakuwa nifikirie kuhusu masuala ya pesa.
Ah. Eti eh? Mimi unajua unaimba vizuri sana.
Naimba eh?
Unaimba vizuri. Mimi kwa natamani ungeendelea kuimba ujinga wako.
Lakini jiwe hilo, jiwe hilo mzee.
Hii nimechukua, kuna nzi huwa ananisumbua sumbua hapa. Kwa
Hasa hizi nataka kuwa kwa jiwe.
namvizia huyu nzi akileta leta, unajua nzi wanakera sana. Kwa hili naliweka hapa kwa ajili ya huyu nzi.
Unajua hili bwana ni jiwe hili. Itakuwa tuliweka hata hapa.
Sasa mbona nalitoa
Alafu tuachane na mambo ya jiwe. Alafu nasikia jana mmecheza bwana.
jana?
Mmeshinda?
Sasa wewe mambo ya kucheza si yaani jana tumecheza sisi wakina nani labda? Unazungumzia, sikuelewi unazungumzia nini?
Wewe si Simba?
Mimi sio Simba.
Wewe nani?
Mimi naitwa Meneja. Wewe nioni kwa nini?
Unaitwa meneja. Lakini ni shabiki wa Simba.
Ewa, hapo umepatia. Mimi ni shabiki wa Simba au mnyama.
Simba, mnyama, mkia uko wapi?
Mkia wa nini?
Mnyama lazima awe na mkia.
Sasa mkia wewe unataka mkia? Sema unataka mkia nikuonyeshe?
Basi, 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 basi.
Sema. Sasa ngoja nikwambie kitu.
Esh.
Yaani hicho ndo ambacho kimekufurahisha. Kwa hiyo kumbe unaimba muda wote hapa unafurahi kisa Simba kafungwa jana.
Mmegawa utamu.
Vipi uliona ile pasi ya nani?
Ya nani?
Ya yule anaitwa Ashuri, sijui Ashuri. Uliona ile pasi? Inaitwa no look pass. Yaani mwamba kapiga pasi afu aangalii. Ikamkuta mwamba anaitwa nani yule? Unamjua?
Nani?
Anaitwa nani yule jina lake? Trezeguet.
Trezeguet.
Afu ile aliyofunga ile inaitwa Kevin.
Sema nini? Ngoja kwa.
Ule mchezaji wenu, ngoja, mchezaji wenu niliyemwokota wapi kule sijui anaitwa nini, Opuelo sijui nini, alijiita naye ataka eti kukevu. Sasa hakevu vile.
Sasa wewe unamzungumzia.
Hakevu vile sasa.
Alafu kitu kingine, sisi Yanga tumefungwa juzi, tuna pointi 4, alafu pia
Ila Okelo sasa, Okelo sasa mwambie hawakevu vile.
lakini anajua utamu.
Wanavyokevu, jinsi ya kukevu Okelo akaangalia sasa goli la pili mlilochomwa la Trezeguet.
Basi sawa. Lakini anajua mpira. Lakini anajua mpira.
Ajui, anajua nini?
Ajui? Au sio?
Yule ajui. Wewe ushaiona wapi mchezaji mzuri miguu imekaa hivi?
Basi sisi tuna pointi 4.
Ndo nakuuliza, ushaiona mchezaji mzuri miguu imekaa hivi?
Ndio huyo fundi wa mpira.
Ogopa mchezaji ambaye miguu imekaa hivi.
Nani huyo?
Ndo sifa ya mchezaji, miguu inatakiwa awe na kauwazi kidogo. Unaona miguu yangu hii?
Kama ya Okwasi, kama ya Okwasi, kama ya Okwasi.
Unaona miguu yangu hii? Unaona miguu kama ya Okwasi at least, unaona miguu yangu?
Basi sasa
Sio ya Okwasi. Nazungumzia watu kama Morisi Abraham, Chama.
Maulisi. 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 Ushakuona mchezaji ndo Maulisi?
Wewe hujui kama kuna mchezaji anaitwa Morisi?
Hapo ulivyotaja Chama nimekumbuka. Kwani jana Chama hajacheza?
Sasa tuache hayo. Kwani juzi Pacome hakuwepo?
Pacome alicheza vizuri sana.
Alicheza? Mimi sikumuona.
Ukumuona?
Sikumuona. Sasa tuache yote hayo. Mimi bwana nasikitika.
Unasikitika nini?
Siku zote mkombozi wa hili taifa Simba.
Ni Yanga, ni Yanga. Ni Yanga.
Ni Simba. Ninachosikitika unajua ni nini? Msimu huu hakuna timu inayotoboa kwenda robo kutoka Tanzania. Unajua kwa nini?
Sasa mimi
Ngoja nimalize. Twende taratibu. Nilikwambia mimi unapasuka na Aliali nyumbani kwake. Yule Aliali yule.
Yule anakuwa kule nimempasua kwake, anakuja kwangu nampasua.
Anakupasua na hapa.
Wewe umeona mpira leo mchezea pale.
Anakupasua na hapa.
Mimi ile siku nimecheza mpira mzuri ila ilikosekana ni goli tu.
Umemchezea. Kwani Simba jana hakucheza mpira mzuri?
Mpira gani? Sisi tuna point 4. Wewe una ngapi?
Haukuona?
Una ngapi? Alafu nimekumbuka. Umegawa utamu mechi ya kwanza, umegawa utamu mechi ya pili. Mlivyogawa utamu mechi ya pili, msemaji wenu alisema hivi: hadi mgawe utamu mechi ya tatu ndio mtaitwa wagawa utamu, na jana mmegawa utamu kwa mechi ya tatu. Kwa hiyo nyinyi ni wagawa utamu kuanzia leo.
Kwani yeye msemaji kwani yeye akiongea? Si aliongea kwa intention zake mwenyewe.
Lakini si alisema kuhusu Simba?
Sasa si hayatuhusu.
Mmeshikwa makende.
Wewe nikwambie kitu. Umesikia? Labda nikwambie ukweli. Sio kwamba kila mwaka ni lazima Simba afanye makubwa, sawa?
Sifuri.
Sikiliza sasa. Mwaka huu sisi tunaweza tusivuke robo kwa sababu tumeanza vibaya. Lakini bado nafasi tunayo.
Mnakuaga na akili kumbe mkiwa mnafungwa.
Nisikilize sasa. Tunaweza tusivuke robo kwa sababu tumeanza vibaya. Lakini nafasi bado ipo. Nisikilize. Unaelewa? Nafasi bado ipo. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha mimi.
Nafasi ya nini?
Kosi, hiyo timu saizi inacheza.
Hata msimu ulivyokuwa unaanza mlisema hivyo hivyo.
Timu inacheza saizi.
Sifuri.
Yaani unaona kwanza umemuona Gueye?
nini?
Gueye umemuona?
Mimi nataka niende zangu hivi studio.
Gueye umemuona?
Mimi naenda studio. Sifuri ni nini? Maana yake hamna kitu.
Vipi mbona anakimbia sasa?
Studio ni huku.
Unajikuta jeuri kumbe muoga.
Ila mmeshikwa makende.
Shenzi kabisa.
Mmeshikwa makende.
Unasemaje?
Samahani.